Ya Manyara na kikao cha jana cha wazee usiku, lakini vile vile hata hapa sekta ya kilimo hakujaibuka kero kubwa na wala hakuna jambo kubwa sana lililosemwa. Na Mheshimiwa Rais, hii haitokei kwa bahati mbaya. Wakati mimi nasoma madrasa, mwalimu wangu wa madrasa alinifundisha, Mheshimiwa Rais, kwenye elimu kwa wanafunzi wa dini ya Kiislamu, elimu ya kwanza unapoenda madrasa ni kufundishwa kukariri. Unakaririshwa alif, b, t, baadaye ndio unakuja kuelewa maana ya kile ulichokaririshwa. Mheshimiwa Rais, nilikaririshwa nidhamu ya kushukuru, na kumshukuru ni wajibu na ni sehemu ya imani na ni sehemu ya waungwana. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wakulima wa nchi yetu kukushukuru kwa dhati kwa hatua ulizochukua kwa kusaidia sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, mwaka jana sekta yetu ya kilimo, bajeti yote ya sekta ilikuwa ni bilioni 294. Uliamua kwa dhati kutuongezea bajeti kutoka bilioni 294 mpaka bilioni 951. Ni zaidi ya 200%. Mheshimiwa Rais, na fedha hizi haukupeleka kwenye matumizi ya kawaida. Ulitoa maelekezo kuanza safari ya kutatua changamoto zinazokabili sekta ya kilimo za muda mrefu ambazo hazijawahi kutatuliwa. Mheshimiwa Rais, eneo la kwanza ambalo ulitoa maelekezo, wakulima wote hawa Mheshimiwa Rais wakihitaji mbegu, sehemu kubwa ya mbegu tunaagiza kutoka nje. Ukasema taifa lolote ambalo linategemea mbegu zake kutoka nje bado halijawa huru. Mheshimiwa Rais, umetoa maelekezo na umeongeza bajeti ya mbegu kwa ujumla wake, utafiti na uzalishaji, kutoka bilioni 15 mpaka bilioni 84. Na moja ya eneo ni kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba yote 17 ya kuzalisha mbegu katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, baada ya miaka mitatu taifa letu litakuwa linajitegemea kwenye swala la uzalishaji wa mbegu. Na nataka niwaambie Watanzania, matatizo ya kilimo hayawezi kutatuliwa kwa matukio. Matatizo ya kilimo yanatatuliwa kwa muda mrefu na uwekezaji wa muda mrefu. Hatuna budi kukushukuru kwa dhati. Eneo la pili, Mheshimiwa Rais, ulisema taifa letu na dunia inakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Mvua hazitabiriki. Ukasema ni lazima tuongeze fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, tumeongeza bajeti kutoka bilioni 54 mpaka bilioni 366. Hizi ni fedha za ndani, na hapa hakuna hela ya posho ya Hussein wala katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Hizi ni fedha kwa ajili ya kwenda kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Na hivi sasa Mheshimiwa Rais, nataka nikupe taarifa. Miradi 21 uliizindua mwezi wa 8, wakandarasi wako site. Miradi 7 imeshasainiwa sasa hivi, wakandarasi wako site. Na mkoa huu wa Manyara, Mheshimiwa Rais, una miradi 4 ambayo iko katika halmashauri ya Mbulu TC, Mbulu DC na Hanang. Na miradi hii yote ni kwa ajili ya kujenga mabwawa na kujenga skimu za umwagiliaji, na mabwawa yote yatakuwa na manywesheo kwa ajili ya wafugaji kupata maji ya kunywa. Mheshimiwa Rais, eneo jingine ni la ajira. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukisikia mara nyingi watu wanasema, na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, umekuwa uwaambii vijana mmemaliza chuo kikuu katafuteni kazi. Kwa sababu ni mama na unafahamu kazi haiwezi kupatikana kwa jina la Roho Mtakatifu wala kwa kufunga Jumatatu na Alhamis au kwenda kusali msikitini na kunyosha mkono. Mwenyezi Mungu ametujalia akili, umeweka miundombinu ili vijana waajiriwe. Mheshimiwa Rais, vijana wengi wanamaliza vyuo vikuu hawana mitaji, hawana ardhi, hakuna teknolojia. Ukasema kwamba vijana wa Kitanzania ili waende kwenye sekta ya kilimo, ukatenga fedha na ukatoa maelekezo tuanzishe miradi ya block farm ili tuwapatie vijana ardhi, tunawapa na tunawamilikisha. Hivi sasa tunasafisha na kufungua mashamba Yenye jumla ya ekari 188,000, na mradi huu ukikamilika utaajiri vijana 40,000 na serikali itatumia jumla ya bilioni 200 ili kuwafanya vijana hawa waende mashambani wakawe wazalishaji. Mheshimiwa Rais, hukutaka kuwalaumu vijana kwa kutokufanya kazi. Uliamua kuweka fedha ili vijana wa Tanzania waweze kuingia mashambani na mradi huu utakamilika ndani ya miaka 3. Hatuna budi kukushukuru, na hatukushukuru bila sababu. Tunakushukuru kwa sababu kuna mambo umeamua kufanya. Mheshimiwa Rais, umeleta kutoa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Rais, na hili nataka niwaombe wakulima wa nchi yetu. Mbolea ilipanda mpaka 188,000. Mwaka jana uzalishaji wetu umeshuka pamoja na matatizo ya mazingira, lakini vile vile wakulima walishindwa kutumia mbolea bora kwa ajili ya kupandia. Ukaamua kuanza kutoa ruzuku, ukatenga bilioni 180, na hivi sasa mikoa yote ya nchi yetu, wilaya zote za nchi yetu zina maduka ya kuuzia mbolea, na ruzuku ni kwa ajili ya wakulima. Na nitumie nafasi hii kuwataka wakulima, nendeni mkaendelee kujisajili katika mfumo ambao serikali imeanza. Huduma hii za usajili sio za ruzuku tu. Serikali imeamua kuwapatia maafisa ugani pikipiki, tunawagawia hivi karibuni vipima afya za udongo, tunawagawia maafisa ugani iPad mkononi ili waende kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo ni lazima tuwe na database ya kumjua mkulima anaishi kitongoji gani, analima nini, ana ukubwa gani wa shamba, ili afisa ugani aweze kumhudumia. Na Mheshimiwa Rais, zile pikipiki sasa hivi zinafungwa wanaita geofencing. Kwa hiyo afisa ugani wa kijiji A au kata A hatoweza kutoka nje na pikipiki ile ya eneo lile, kwa sababu Dodoma tutakuwa tunamuona, tunaizimisha ile pikipiki pale pale ili wasigeuze kuwa bodaboda. Umeamua kuwekeza Mheshimiwa Rais kwenye utafiti, na nataka niwaambie Watanzania wenzangu, tija haiji kwa jina la Roho Mtakatifu, ni lazima tuwekeze. Na Mwenyezi Mungu katujalia ardhi, katujalia rasilimali. Cha kwanza ni utafiti, serikali inaweka fedha. Cha pili ni kuhakikisha huduma za ugani zinamfikia mkulima. Hatukutaka kuwalaumu maafisa ugani, rais katoa fedha, na ninaporudia neno rais katoa fedha kwa sababu custodian wa kodi za Watanzania anayewajibika kuzisimamia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikatiba, ndiye anayeigawa keki ya nchi yetu. Kwa hiyo msisikilize propaganda. Sisi tuna haki lakini tuna wajibu. Tuna haki, tuna wajibu. Maafisa ugani wamepatiwa pikipiki, wanapewa vipima afya vya udongo, na hii huduma ya kupima afya ya udongo itakuwa ni huduma ya bure. Mheshimiwa Rais, jana umezindua ghala lenye thamani ya bilioni 19 katika mkoa wa Manyara. Tunaongeza uwezo wetu wa kuhifadhi kutoka tani 200,000 za sasa kufika tani 500,000 mwaka kesho, ili nchi yetu iwe na uwezo wa kuhifadhi. Na niwatoe hofu wa Tanzania. Kuna mambo mawili Mheshimiwa Rais yanasemwa mitaani kwamba nchi yetu ina njaa. Tanzania haina njaa. Lakini ni kweli kwamba bei za mazao zimepanda, na bei ya mazao imepanda kwa sababu Rais ameamua kuifanya sekta ya kilimo kuwa sekta ya kibiashara. Haya mambo mkulima analima mwenyewe, alafu Mheshimiwa RC Makongoro anaweka ile roadblock barabarani kuyazuia mazao ya wakulima yasiende eneo jingine. Kulima ulime wewe, mke wako na familia yako, halafu ukivuna inageuka kuwa mali ya umma. Lakini la msingi ni lazima tujihifadhie chakula sisi na familia yetu. Serikali inafanya nini? Mheshimiwa Rais, nimetembea hapa Babati. Babati nimekuta leo debe la mahindi limefika shilingi 20,000. Wajibu wetu sisi kama serikali ambao umetupa wewe ni kuhakikisha kwamba tunafungua chakula kilichoko katika hifadhi, kupeleka sokoni, kukiuza kwa bei rahisi. Na tutafanya hivyo, tutakifungulia.
Na wataalamu wa Wizara ya Kilimo wanafanya tathmini, na tutauza haya mahindi kwenye maeneo maalum kwa rejareja kwa wananchi, sio kwa wafanyabiashara, kwa kati ya shilingi 700 mpaka 800, ambapo debe litakuwa kati ya 14,000 mpaka 15,000. Serikali wajibu wake sio kudistoti soko, bali kufanya hatua ambazo zitafanya mwananchi apate unafuu bila kumtia umaskini mkulima. Hatua ya pili ni uwekezaji ili tuongeze tija. Tukiongeza tija, uzalishaji wetu utakuwa mkubwa. Nimeona watu wanajadili, Mheshimiwa Rais, wanasema kwa nini tunanunua labda mahindi au kuna wafanyabiashara wanaleta mahindi kutoka Zambia. Mheshimiwa Rais, hii ni akili ndogo kabisa ya form 4 ya biashara. Kama mahindi yangu yananunuliwa kwa shilingi 900, shilingi 1000, anakuja kuyanunua Mkenya, kuna dhambi gani nikiyauza 1000 halafu nikanunua ya 500? Ni kosa. Hii ni sayansi ndogo tu ya kuelewa biashara, na nataka niwaambie Watanzania, kilimo ni biashara na tutakiheshimu. Jukumu la serikali ni kujenga miundombinu, na Rais wa awamu ya sita kaamua kutatua matatizo ya sekta ya kilimo, na niwaombe wakulima tuunganeni kumsaidia rais, kwa sababu ana utashi wa kisiasa, ana dhamira ya kuwekeza fedha, hajadili matatizo ya kilimo kwenye WhatsApp wala Instagram wala Twitter wala kwenye maukumbi Dar es Salaam. Anajadili matatizo ya wakulima na kuyatafutia suluhu. Tuna wajibu wa kumuunga mkono, kumshukuru, kumshangilia. Hatutakiwi sisi kufikiri kwamba tutayamaliza matatizo ya wakulima kwa kumtisha. Hatuwezi kutisha viongozi, na kilimo hakitatuliwi kwa kutisha. Hakuna kokote duniani ambako kilimo kimeondolewa matatizo yake kwa kutisha. Matatizo ya kilimo yanaondoka kwa kujadiliana, na Rais wa awamu ya sita ameonyesha njia ya majadiliano. Na nataka niwaambie wakulima, hivi sasa kwa kupitia msaada wa Mheshimiwa Rais tuna majadiliano na Benki ya Dunia ya zaidi ya dola milioni 300 ambazo zitaenda kwenye umwagiliaji. Hivi sasa tuna miradi ambayo tunajadiliana na taasisi za kimataifa. Tuna mradi na Badea wa zaidi ya dola milioni 56. Tuna mradi na taasisi inaitwa Agra zaidi ya dola milioni 100. Fedha zote hizi zinaenda kwa wakulima, na niwahakikishie, nimewaambia development partners, maelekezo ya Rais, fedha yote inayokuja kwenye sekta ya kilimo sio ya seminar, sio ya capacity building, sio ya mikutano ya conferences, ni hela inatakiwa iende kwenye uzalishaji wa mbegu, iende kwenye umwagiliaji, iende kwa ajili ya kumsaidia afisa ugani, iende kwa ajili ya kuhifadhi maghala na kutatua matatizo ya maghala. Mheshimiwa Rais, kama nchi ulitutuma Rwanda, tumejiunga kwenye kitu kunaitwa Regional Balance Sheet, Food Balance Sheet. Hii ni platform ambayo nchi za Kiafrika zinaungana na kuonyesha uzalishaji wake wa chakula, na sisi tumejiunga katika platform hiyo ili wakulima wetu waweze kupata masoko ya uhakika ya mazao yao. Nataka niwaombe, hatua zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya sita, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya miaka mitatu mtayaona matunda yake. Uzalishaji wetu utakuwa na uhakika. Mwaka huu tunajenga mabwawa makubwa 13, Mheshimiwa Rais, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka kesho tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Maji na Wizara ya Mifugo ili sote tuungane katika kujenga mabwawa ambayo yatahudumia wakulima, yatahudumia wafugaji, yatawahudumia wananchi kwa ajili ya matumizi ya shughuli zao za maendeleo. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kusema kitu kimoja. Taifa letu kwa takwimu za sensa za juzi, nimenusanusa, wastani wa umri wa Mtanzania ni miaka 16 mpaka 18. Maana yake ni taifa la vijana. Na hatua uliochukua kwa ajili ya vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie hautojutia maamuzi haya. Vijana wanamaliza chuo kikuu wanatembea na green na ile bahasha ya vyeti, wakienda benki na mawazo hayasikilizwi.
Umeamua kuwapatia vijana wa Kitanzania ardhi, na huu ndio uhakika wao wa maisha yao. Na mwaka huu umeanza safari hii, ni kuhakikishie Mheshimiwa Rais, hatua hii itasaidia kuondoa vijana wengi walioko mitaani wasiokuwa na ajira waweze kuingia katika maeneo ya uzalishaji. Nataka nimalizie kuwaomba wakulima, mwaka huu hali ya hewa sio mbaya, sio nzuri, mvua hizi za awali twendeni tukapande, na maeneo ambayo muhakikishe tunapanda mazao ya muda mfupi, lakini vile vile mazao ambayo yanaweza kuhimili ukame kama mtama, mihogo, tuendelee kuzalisha na tuhakikishe kwamba tunazalisha kibiashara ili tukauze na sisi tubakishe kwa ajili ya matumizi yetu. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana, naomba tumshukuru kwa makofi mengi sana. Kilimo oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Anayefuata sasa ni Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge, waziri wa maji. Karibu.
Ndugu zangu wana Manyara, tumempata rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu huu wa Manyara. Tupunge mkono kwa rais wetu Mama Samia.